Na mara nyingi maneno haya akitamka basi anakuwa tayari ameshuka ndani ya mwili yule ruhani katika njia za aina mbalimbali. Nitayataja maneno haya
Yataje japo kwa uchache.
japo kwa uchache tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kuweza kutupa sifa ya uzima na uhai, na leo ni siku nyingine tumeweza kuonana tena hapa. Leo tuna vingi ambavyo tumekuja kuvizungumza kuhusiana na jini ruhani ama jini maruhani ambaye anagawa mali. Hapo mwanzo nilikuja kwa shehe tukawazungumzia vizuri maruhani, lakini nafikiri kuna vitu tumeviacha. Kwa nilipokaa nyumbani nikakaa nikatafakari, nikasema hapana, kuna vitu tutakuwa tumeviacha, wacha nifunge safari niende nikamuulize shehe katika maswali ambayo mimi najiuliza, yawezekana hata wewe pia ambaye unanitazama kwa wakati huu unajiuliza na unataka kujua. Kwa mfano, mtu mwenye ruhani anakuwa na dalili gani mpaka ajijue yeye kuwa ana ruhani? Lakini vile vile ruhani katika maisha yako anashuka vipi, au namna gani ruhani anashushwa katika maisha yako ili kuja kukusaidia katika swala zima la kumiliki mali? Na je, hizi mali zina uhalali wa kiasi gani? Haya ni maswali ambayo mimi nilijiuliza sana, lakini baada ya kukosa majibu ikanibidi nifunge safari nije kwa shekhe ili nimuulize, ili na wewe ambao unanitazama kwako iwe faida, ili hata kama ukifanya usifanye jambo lenye hasara ndani yake. Nipo na Sheikh Damba, nipo katika mwendelezo wangu ule ule wa maruhani, kwa sababu nataka kujua vingi kuhusiana na maruhani. Shekhe, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbis samawati sab'a wa rabbal arshi sab'a falikul hubbi wan nawa munazzilu tawrati wal injil wa'tasamna bi rabbi wal malakuti wa tawakkaltu ala al hayy alladhi la yamutu srifu anna al adha innaka ala kulli shay'in qadir. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha tukaweza kukutana tena katika vipindi vyetu hivi vya New Nuru Cinema.
Alhamdulillah.
Na tulianza katika elimu za maruhani, tulimuelezea ruhani ni jini wa namna gani, na tukapata elimu kwamba ruhani ni jini wa namna fulani kadhaa kadhaa.
Sawa.
Sina haja ya kurudia kwa sababu tayari tumeshaeleza. Lakini leo umeniuliza swali kwamba ruhani anashukaje kwa binadamu, au ruhani ili mtu kujijua kwamba yeye ana jini wa kiruhani anakuwa ana bishara gani, na je huyu ruhani atakuwa na faida gani kwake, ama ruhani huyu atakuwa ni anampa njia gani katika maisha yake. Kwanza lazima tujue maruhani kama nilivyosema ni anasema arwahal khawaisi alkimiyai, wanaitwa ni roho zilizotoharika. Alkimiyai zimetoharika kwa sababu asili ya ruhani kama tulivyosema ni mfanya ibada ambaye ameishi na malaika, ni jini ambaye mfanya ibada ameishi na malaika. Lakini hivi vya sasa hivi ni vizazi tu vya wale wa ruhani. Kuna wale ambao walioasi wakawa ni watu wa ibilisi, lakini kuna huyo ruhani. Sasa ihdaru min shi'ta min uluwi safalia. Sasa utajuaje wewe kwamba unataka kumshusha au arwaha safalia hawa maruhani kushuka kwako, yani ni namna gani anaweza ruhani akashuka katika maisha yako au ukamwita katika maisha yako, labda kwa kumtumia katika njia ambazo wewe mwenyewe zinafaa njia hizi, kwa sababu pengine una dalili lakini hujawahi kumuona wala hujui kabisa.
Akashuka katika maisha yako, hujijui kabisa.
Labda unaona tu singizini, unaona misaafu, unaona labda wewe mbingu zimepasuka imeandikwa la ilaha illa Allah, unaona labda unapenda dhikri, unaona unapenda mambo mema, lakini hujitambui. Kwa hiyo Sheikh Asif ibn Barqiya akasema idha ikhdharu, kuhudhuria kwake huyu al-uluwi safalia, asri fi lamji albarqu, akasema unapomwita ruhani au ruhani ili aje kwako katika maisha yako, asli lamhi albarqu, kwamba anaweza akashuka ruhani mfano wa radi. Unajua radi, radi inavyopiga.
Hadi naiona ile inamweka mweka ile.
Ehe. Sasa ruhani ili atimie lamhul barqu, ana nguvu za kushuka mfano wa radi.
Sio, tumeelewana vizuri eh? Yani ana kishindo kikubwa, mfano wa nini?
Mfano wa radi.
Mfano wa radi, kwamba anakuja anajaa kabisa katika kama chumba umemwita au umeenda sehemu makani maalum dhahira, maeneo maalum ambayo yako safi kabisa, umefanya visomo vyako mwenyewe, unaomba kwa Mwenyezi Mungu labda kwa ajili ya kheri na mambo yako. Kwa hiyo ruhani kalamhil barq, anaweza akaja pale kama umesa, maana kama kitu shoti kabisa, yani pa, yani kitu cha ajabu kabisa.
Kwa maana hiyo sasa wewe utawezaje kuwa salama kama atashuka mfano wa radi?
Ehe, na ndio maana nikasema kwamba hizi ni elimu, kwamba lazima yule muhitaji wa wale maruhani au anayetaka kwamba ajue kwamba ruhani wangu ana namna gani, kwa sababu wako tofauti. Sasa pengine unayemwita ruhani wako ana nguvu zake za ajabu, maana wamegawika katika makundi tofauti. Kuna khawaisil kimai wa hawaisi safalia. Kuna hawaisil kimai, wale maruhani wa kawaida tu ambao wanakuongoza katika mambo yako ya mema, lakini hawa khawaisil kimai safalia, wale masafalia wenyewe, yani wale wakuu wa kiruhani, wale maruhani wenyewe, majenerali tunawaita kama lugha za kawaida, wale majenerali wenye wakuu, makamanda wale, wanakuja hawaji kimashara mashara bwana, wanakuja kalamhil basar, wanakuja kama nguvu za radi. Yani unakuja katika njia ya kali kabisa, ambayo njia hiyo hata yule kiumbe aliyemwita pale asipokuwa labda ana nguvu, asipokuwa anajua elimu za maruhani, anaweza akapata athari, anaweza akahisi labda wengine wanaanguka, mshtuko wa moyo, kwa sababu kitu si cha kawaida kumwita ruhani akaja katika njia za kawaida, katika njia ambazo nimezieleza.
Sasa mshtuko wa moyo,
Wa malakul muluki uluyan kana kabiran au saghira, na hawa maruhani haimaanishi atakuja ruhani gani, in kana kabiran au saghira, anaweza kuwa ruhani mdogo au ruhani mkubwa, wote wana nguvu sawa,
yaani hakuna ukubwa wala udogo, nguvu zao wote zinafanana.
hakuna ukubwa katika nguvu za kuja ruhani. Na ndio maana mtu mwenye ruhani akiingia ndani ya mwili anakuwa ana nguvu na anaweza kuongea vitu takriban kwa wakati mmoja akaongea vitu na aina 10, kwa sababu ana nguvu kabisa yule ruhani, ameshuka katika ule mwili katika njia ya kawaida. Kwa hiyo anasema laisa lahu kabiran wala saghira, haimaanishi kwamba ruhani yule ni mdogo au ruhani mkubwa, lakini nguvu za kushuka kwake zinakuwa ni kali kabisa. Fi as'i fi lamji albasar fatakallama bihadhihi alasma alladhi khalaqa Allahu biha, basi akishuka yule ruhani huwa atakuja na maneno ambayo yanakuja katika kumsabihi Mwenyezi Mungu. Yani ruhani anaposhuka huwa anakuja na maneno ya Allah, sijui unanielewa. Na ndio maana baadhi ya watu wakipandisha ruhani, wewe wachunguze, utamwona anasoma kasida, mara anasoma Qur'ani, mara anasoma dhikri, yani al-lisani al-asma al-muhabbaba.
Zikiri
Lazima jambo la kwanza la ruhani katika mwili wake itakuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Ingawa kuna majini wengine wakisubiani wakichai wanatumia njia hii kujifanya wao ni maruhani, kumbe wao ni washenzi na cheketu la kichawi. Umeelewa ndugu yangu eh? Anaweza akaja akajifanya yeye bismillahirrahmanirrahim, mimi jini wa jinani wa ruhani, sio kitu gani, kumbe ya kichawi hilo. Kutamka tu maneno ya Mwenyezi Mungu ni kawaida. Si hata makafiri wanamjua Mungu, hata kafiri linamjua Mungu. Kwa hiyo anaweza akaja bi asma al-muhabbaba, kwa majina mazuri, mimi sharifu wa jini wa jinani wa ruhani. Uko na yes, huyu ruhani. Kwa tumsikilize labda kafika kwa namna gani. Lazima mwalimu pale awe na akili.
Na kama sasa kunakuwa hakuna mwalimu, inakuwaje?
Naam. Ndio shida.
Anakuwa anajuaje?
Sasa kama hakuna mwalimu ni shida. Ndio maana tukasema kwamba watu ambao wana matatizo ya kishetani au wana matatizo ya kijini, lazima wanapokuwa wanapandisha au inapojulikana kwamba hawa wana matatizo haya, basi wapeleke kwa watu ambao ulumi safalia, wanajua elimu za hawa viumbe, elimu za kuwatambua hawa maruhani wa namna gani au hawa ni majini, kwa sababu hii ni elimu, utajua hawa ni wa kichawi, hawa ni wema. Kama ni wema wana namna gani? Je, huu wema unataka uwe vipi? Kwa hiyo ina maana kuna namna pale ambayo inatakiwa ifanyike. Lakini vile vile atakuja na maneno haya ya Mwenyezi Mungu, kallamallahu bi asmaa, wenyewe wasema wanakuja kwa dhikri la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wengine wanakuja kama Allahu akbar wallah katika takbira tu, takbira.
Takbira.
Wengine wanakuja katika njia ya kusoma Qur'ani, inawezekana sio wote wabaya, wengine wanakuja kiukweli, hasa walimuingia binadamu yule katika njia ambazo zinazojulikana vile. Lakini vile vile wabinawaqisi yatakallama illa anduhum fihi al-amru, na mara nyingi maruhani wanaposhuka hawazungumzi illa al-amru, ila kwa kuamrishwa. Sijui hapa nielewe, sijafahamika bado.
Kuamrishwa kivipi?
Kivipi?
Kuamrishwa, anaweza akapandisha mtu mwenye ruhani, lakini kuna maneno lazima kwanza atamkisha, ayazungumze yule mtaalamu, kama ni password yake yule ruhani, ili kujua kwamba huyu ni ruhani. Sijui unanielewa, umenifahamu vizuri?
Sawa sawa. Yaani maana yake kuna maneno maalum ambayo yatakufanya umjue huyu ruhani kweli ama wa kichawi.
Ewa, kuna maneno maalum ya kiruhani ama wakichaa, kwa sababu maruhani wana password zao, kwa sababu sie wana elimu zao, kwa hiyo wana ukoo zao, kwa hiyo wana majina yao, wana dua zao za kuwatawalisha kwamba tayari wameshuka. Sasa utakapomwambia yale maneno, yule ruhani ndo anazidi kuingia katika anakuja, anajua kwamba yale maneno yametamkwa katika dhuriyati, ukoo wake, sababu yanamwita.
Yanamwita
Lakini huwezi leo ruhani akaja ukampigia ngoma sijui kitu gani, ukamchinjia kuku, shekhe, kuna maneno yatakallam, na hayo maneno yanakuwa mara nyingi sana ni maneno ambayo yanamtaja Mwenyezi Mungu katika majina ya Kiibrania.
ukamchinjia kuku. Unaweza kututajia kidogo?
Taja, lakini nahofia kuna baadhi ya watu ambao wana mashetani, wana majini hawa kiruhani wanaweza wakapandisha,
Akipandisha sasa anakuwa anajijua kwamba mimi nina jijini, kwa hiyo
anajijue au akanitafuta hafla. Sasa kuna maneno ya Kiibrania. Ibrania ni Ibru, anakusudia yale maneno ambayo walikuwa anaishi nayo Nabii Sulemani bin Daudi, Nabii Musa wa Ibrania, wanajulikana waliishi pale Kanaani. Sasa wale ni majini, waona majini wa asili. Kwa sababu tukumbuke kwamba hawa maruhani mtume alipokutana na majini, wa israfna ilaika nafara min ajini, alipokuwa na majini walimuita wakasikiliza Qur'ani, baadhi waliamini, ndio hawa maruhani wazungumzia man amana awwala baina ruhani al-sayabin, katika majini wa kwanza waliomwamini mtume wale majini waliotoka Yemen. Kuna majini wametoka Yemen wamekwenda kuisikiliza Qur'ani Maka pale, waliamini. Hasa hawa majini wametoka Yemen ndio hawa wa Ibrania, Mahibro hawa. Hawa ndo maruhani wenye kuyajua maneno majina haya, ndo wa kwanza, na leo mpaka leo wapo, kwa sababu ndo asili yao, na wapo katika koo katika aina mbalimbali.
ndo wa kwanza kuamini.
Kwa hiyo hawa wana maneno kwamba maneno haya lazima al-amru, yule mualiji, yule mtabibu wa maruhani ayatamke pale ruhani na ametimia. Na mara nyingi maneno haya akitamka, basi anakuwa tayari ameshuka ndani ya mwili yule ruhani katika njia za aina mbalimbali. Nitayataja maneno haya
Yataje japo kwa uchache.
japo kwa uchache tu. Unaweza kumwambia yule aliyepandisha ruhani, ayuha almalaikatu almuwaqilina bihadhihi alasma wa hiya alasma alladhi, na maneno haya bihaqi, yanazungumza bihaqi, unamnyoshea kidole, satamishan, sawa kaqalli darshi harmaishan namanat ala hilaishan hilabalati mati'an darashi madhian harabashi hula tawla aljala. Mimi natamka kwa sababu huwa nayatoa katika kwa spidi kumwambia yule muhani, ya rabbi ala shaa yaqulu ad'ukum ya ma'ashara al-arwah adh-dhahira, na waiteni enyi ma'ashara al-arwah adh-dhahira, enyi maruhani mliodhihirika au maruhani mliotoharika, at-tahira mmetoharika, rabbal arshil azim, kwa Mwenyezi Mungu nyinyi mmetoharika kwa sababu nyinyi mnafanya ibada, sawa Al-akhadha bin nawaqithi wa Sulaimana bin Daudi alayhi salam ila ahadh bin nawaqisi, na nakuiteni kwa sababu nyinyi mmetimiza ahadi kwa Suleimana bin Daudi mkafanya kazi zake. Walikuwa ule Masjid al-Aqsa pale Palestine ambao leo pana vita pana nini, lakini ule asili ya ule msikiti wanaogombania Wayahudi na Wapalestina, asili yao umejengwa na majini shekhe ule
Majina ya Nabii Suleiman.
Nabii Suleimani, majini wema wamejenga msikiti ule. Na sio msikiti ule, kuna misikiti mpaka leo ipo imejengwa Pemba, kulikuwa kuna msikiti umejengwa na majini. Zanzibar kuna msikiti upo. Kwa hiyo al-Khawais, kwa hiyo unaambia Suleiman bin Daud alikutumieni katika njia mbalimbali. Kwa maneno ni marefu. Sasa ukiyatamka maneno yale, yule ruhani utamuona anafanya nini? Anajaa, anafuata, anajua zile ni kilmatun nawaqis tunaita kwamba yale ni maneno ya kumshusha yule jini, anakuwa tayari ameingia katika ile namna ambayo ilipo pale. Kwa hiyo uchache
Nadhani kwa uchache unakuwa umeshajua kwamba ni maneno gani ambayo unaweza ukatamka kwa ajili ya kumshusha huyu jini. Lakini vile vile kabla hatujaenda mbele ambapo alipokuwa anataka kwenda, nilikuwa nataka kujua tu ni dua gani ambayo inatakiwa ifanywe kwa ajili ya maruhani, labda wakusaidie kwa kile ambacho unachokihitaji, au yani ni dua gani ya kumfanyia maruhani mpaka akakutii na akafuata sheria.
Kwanza katika masuala ya dua, unajua dua ni moja katika ibada, Na ruhani kama ruhani ambaye yule anazungumzia, nazungumza hapa elimu ya ruhani, kuna dua zake maalum na kuna vitu vyake maalum. Sio tu kwamba kila dua itasomwa labda mwenye ruhani atapata afueni, maana kuna maruhani wengine vile vile wanaleta, wanakuwa mpaka uwajue kwamba hawa ni wema au hawa ni wabaya. Sasa unaweza kumshusha katika dua, wana dua zao maalum tunaita qasamul arwaha. Qasamul arwaha ni dua za kuwaita wale maruhani. Kwa mfano, labda unataka kumwita Sayyid Mitaruni al-Maliki Raqaisun bin Danhashi. Nimezungumza ruhani mkubwa hapo, Sayyid Mitaruni. Huyu ni bwana katika wale wafalme wakubwa wa kiruhani. Sayyid Mitaruni huyu anatawala katika siku ya Jumatano, ni mtawala wa kiruhani wa siku ya Jumatano, ni jini mkubwa katika kifalme. Hasa kwa mfano kama huyu labda unaye na ana dalili zake nitakuja kuzitaja kwa mtu mwenye ruhani huyu. Sasa unataka kumwita, unaandaa mwenyewe mazingira yako na vitu vyako, lakini kuna maneno lazima uyajue, na maneno hayo unatamka kumwita yule. Ni dua maalum. Aksamtu alayka ya ma'shara al-arwah adh-dhahirina al-muti'ina. Tunakuita ewe bwana mkubwa uliyetoharika, almuti'ina rabba sawa wal hawaisi wal awarisi wan nawatiri, sawa, wal qawahini wa arsalatu at-tayyara wasikani al-hawa wal mashariki as-sab'a min as-sama. Nakuita ewe mfalme ambaye umemiliki sab'atu saba, yani hizi mbingu saba hizi. Kuna maruhani ambao wanakwenda juu, sawa, Tasiku sama, wanakwenda katika mbingu, wanaruka, wanarudi, wanakwenda mashariki, wanakwenda magharibi. Kwa unawaita wote, wewe bwana mkubwa, wewe unakaa sehemu zote za mbingu na hivi na hivi, kuna vitu wanakuwa anavutwa. Kwa hiyo unamuita pale, sawa, man kana minkum min mashariki al-ardhi wa magharibiha, ikiwa kwenu nyie mko mashariki au mko magharibi, basi mimi sawa, ad'ukum, nawaita, ad'ukum fi hadhihi asmaa, nawaita kwa majina haya, watakallama bihi qitaruni, nataka aje muje tuzungumze, qitaruni, muje tuzungumze.
Subhanallah. Jamani, hizi ni elimu kubwa sana.
Naam.
Ni elimu kubwa ambazo wengi hawana.
Naam.
Yaani tusizungumze tu kwa ubaya. Wengi elimu hizi hawana. Wakati huu ni wakati wako wewe wa kumtafuta Sheikh Damba unayemtazama. Mtafute, mueleze shida yako kuhusiana na vitu ambavyo vinavyokusumbua. Ana elimu kubwa mno. Elimu, vitu ambavyo tunazungumza hapa wengi hawana. Ni wakati wako sasa.
Kwa hiyo sasa utakapofanya hivi ndo hii ndio kama dua sasa. Sawa, Na mbele imeelezea kabisa wa ashiratakum fa innal hawa wal khawaisi wal jinni wa azamtukum bi asmaa al azimati al uzma ila ta'ati ghaiban mashiyati hahu hahu jaru hahu jaru. Hayo ni maneno ya Kiebrania, hawatonielewa, lakini atanielewa yule mwenye jini, hata kama yuko Omani sasa hivi, hata kama yuko Qatar, hata kama yuko Dubai, wallahi lazim ameshapandisha. Mimi na uhakika yupo, kashaanguka, kichwa kitamuuma sana.
Na kama hata kama hajapandisha basi mwili wake unamsisimka sasa hivi.
Na ndio maana nikasema nitafute kwa namba yangu ya 0714 65 71 73. Namba inapita katika hapo WhatsApp. Nitafute sasa hivi kama umepata athari hii, labda una ruhani mkubwa, una maruhani wakubwa, basi nitafute tu, hata kama uko mbali, ruhani inaweza kumwamrisha tu mimi. Kama yuko kule unaye, basi kuna vitu naweza kufanya hapa Tanzania vikafika kule na ukakaa sawa.
Haijalishi nchi.
Haijalishi nchi uko katika maeneo gani, cha msingi tu kwamba wewe unasumbuliwa na hayo ambayo tumeyazungumza. Hilo swala lako nimelijibu inshallah biidhnillahi jalla waala.
Tiba za kiruhani ni zipi?
Tiba za kiruhani zipo, na mara nyingi mtu mwenye ruhani huwa anatibiwa, lakini utabibu wa kiruhani na utabibu wa kisubiani na majini wengine ni tofauti, kwa sababu arruhania kama nilivyosema, arwahal mudahhara, roho iliyotakasika. Kwa hiyo roho iliyotakasika lazima itibiwe kwa kutakasika. Sawa, kuna dua zake, sawa, kuna vitu vyake vya kufanya yule mtu mwenye ruhani, kuna maandalizi yake, sawa, kuna vitu mfano maji ya Zamzam, sawa, maji ya kisima, sijui maji ya bahari, kukoshwa, bega la huku, kusomewa Ayatul Kursi 7 huku Ayatul Kursi 7, sijui kitu gani. Yani ni tiba maalum, na tiba hii hawezi kuijua mtu, lazima awe mtabibu wa ilmu ruhani ambaye ana tiba elimu ya ruhani. Lakini vile vile kuna tiba nyingine ya kiruhani ambayo nitakueleza hapa, vitabu vyangu navifungua hapa. Anasema huyu Muhammad Abdullah al-Fatahi Tawais, anasema kwamba vipi? Anasema katika kitabu chake hichi, yansarifu fihi alkhairi, mara nyingi ruhani huwa anamletea mtu kheri, anamletea mtu nini? Kheri nyingi katika maisha yake bila ya kujitambua. Wa aimathara bihalki anzalta ala haibatin, kwa hiyo vile vile hata haiba ya kumshughulikia yule ruhani ashughulikiwe katika vitu vya kheri. Kwa mfano, unaweza kuwa mtu una ruhani lakini kwamba bwana wewe ruhani wako wewe huyu hivi na hivi na hivi, Hebu jenga msikiti, umefanya kheri. Kwa hiyo ile kufanya kheri kwako ikawa ni tiba kwa ruhani, kwa asili yenu.
Kwa ruhani. Sawa sawa.
Labda ukatoa sadaka ikawa ni tiba, mayatima ikawa ni tiba, ikawa kila mwaka wewe unafanya labda unakusanya watu, mnaomba dua, mnachinja kwa sababu ya Allah, ikawa ni tiba.
Saidia mayatima.
Labda wewe kila mwaka unatoa, kila mwezi unapeleka msikitini sadaka, ikawa ni tiba, kwa sababu ya amuruka bil khair, anakuamrisha vitu vya nini? Vya khairi.
Hapa kwenye kuchinja hapa nataka nielewe vizuri.
Naam.
Kuchinja ni mnyama, ndege, kuku.
Mara nyingi katika elimu za kiruhani, ruhani huwa wanachinja sana ngamia, mbuzi, kondoo. Sawa, na wanyama wengine, lakini mara nyingi inakuwa mbuzi, kondoo au wanasema bahima, mfano wale wanyama ambao wa mazra wa misituni, mfano paa. Sawa, vile paa pia anapendwa na ruhani paa. Sasa utasema watu wanasema bwana sasa shekhe tu unamchinjia jini. Humchinjii jini, lazima nieleweke. Kama alivyosema ruhani huwa haingii kwenye mwili wa mtu akasema mimi namfanisha ibada, hapo atakuwa ameasi. Lakini unafanya ule ufalme ambao Mungu anakuonesha ndani ya ndoto, kwa sababu ruhani anakuonesha vitu ndani ya ndoto, anakuonesha vitu katika maisha yako, labda anakuletea mali katika njia za kheri ambazo zina. Kwa hiyo ina maana wewe una hamidan lillahi tabaraka wa taala wadabhu lillahi, unachinja kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumshukuru ile neema ambayo umepewa. Kwa sababu kuna watu wana marafiki leo majambazi, kuna watu wana marafiki leo wahuni, lakini Allah amekuletea rafiki mwema. Mtume anasema kila binadamu ana jini, lakini jini wangu mimi amesilimu.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Kwa hiyo na wewe jini wako amefanya amesilimu, maana jini wako wewe mwema, una ruhani muadhimina fi samaa, amefanya ibada na amekuja kwako wewe unachinja. Kwa hiyo katika vichinjo wanachinja labda mbuzi, kondoo, lakini vile vile siku ya kuchinja bwana, mambo ruhani pia kunakuwa kuna namna ya kuchinja na dua ya kuchinja na maneno ya kutamka, na unamchinjia jini awe yule yule katika jina lake na ukoo wake.
Yaani usichukue tu kisu ukachinja, na usije ukaitwa na mtu mwingine, shekhe mwingine, ganga mwingine akakwambia lete kuku jogoo tumchinjie ruhani.
Na mtabibu.
Hapo anakuwa anamchinjia kinyamkela, sio ruhani. Kumchinjia ruhani ni mnyama wa miguu minne kama walivyoelezewa, ngamia, kondoo, mbuzi. Hapo na kuna siku za kuchinja na kuna namna ya kuchinja, na yani kifupi kuna masharti ya kuchinja. Tusije tukachinja tu ovyo ovyo afu tukasema Sheikh Damba kasema tukampa zima. Tuelewe vizuri jamani.
Kwa hiyo ni hivyo. Alafu kwa hiyo wanyama katika wanyama basi ni hao ambao wanakuja, na mara nyingi sana damu wanachinja kama kawaida wanavyochinja watu kwa takbir, Allahu Akbar, wanafanya na mambo mengine ambayo yanafanyika pale. Hii haihitaji hata kama uko Ulaya, mfano bana, mimi shekhe nataka nifanye hiyo tiba inakuwaje? Kwa mimi nitakupa zile taratibu, na hata kama kukuchinjia, kukufanyia dua, kukuombea, kukuwekea saa mambo yako, naweza kuifanya hata hapa.
Manake dunia ndiyo hii. Usije ukasema kwa sababu mimi Marekani anapochinjwa simuoni ukasema inawezekana vipi? Inawezekana ukachinjiwa, ukafanyiwa dua, ukafanyiwa kila kitu ambacho kinachostahili na sheria zake. Kikubwa tunachotakiwa kufanya kwa wakati huu, tusiwe tunaangalia tu vipindi bila faida. Cha kwanza, subscribe channel yetu kama ndo mara ya kwanza unaitazama. Baada ya kusubscribe, gusa alama ya kengele. Kila video ambayo tutarusha utaweza kuipata na faida yake. Lakini vile vile kama una tatizo ambalo linakusumbua, sio ruhani tu, matatizo yapo mengi, uzai, riziki ngumu, mtafute Sheikh Damba leo sasa hivi, mtafute. Nafikiri ataweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine. Atakusaidia katika njia zilizokuwa za harari, sio njia za shirki, za washirikina, na naamini kwa uwezo wa Mungu jambo lako litakuwa limekwisha. Nadhani mimi shekhe, kwa namna ya jinsi nilivyokuwa najiuliza nyumbani, nitakuwa nimepata ufafanuzi mkubwa. Labda kama wewe una cha kuambia cha ziada, basi waelezee tuweze kumaliza kipindi chetu.
Cha kuambia katika mambo haya ya kuwashusha marohani au elimu za kirohani ni elimu pana sana, na tujaribu sana kutafuta suluhisho la matatizo yako, kwa sababu unaweza kuwa una dalili zote za kirohani, unahisi mwangaza usiku, unaona uko sehemu ya dhikri, unaona mambo ya kheri mengi, unapenda kutoa sadaka, unaona pete unaletewa za bishara nzuri, labda ulikuwa unaona mambo ya kheri, sasa hivi huoni. Sasa mimi nilikuwa nao hizo dalili zote ninazo, lakini sasa hivi nimekuwa sioni, nimefungwa nini? Unawezekana kufunguliwa. Katika ruhani kuna kifunguo, mafatihul faraji, kuna ufunguo wa kuwafungua hawa Kama wamefungwa kiukoo na wachawi, maana na wachawi pia wanawaingilia sana, kwa sababu unapokuwa na ruhani au ruhani anaposimama katika maisha yako, ina maana tayari pale hata wale wabaya wachawi wanakuwa hawakuwezi we katika njia mbalimbali. Sasa unapokuwa washakufunga wale wachawi wanafanya nini? Wanapita. Kwa tumuombe Allah subhanahu katika hili, lakini vile vile upate tiba sahihi. Na tiba sahihi na elimu hizi, basi njoo ofisini kwetu hapa Magogo Matatu Vikindu. Sisi tunapatikana Tanzania, Magogo Matatu Vikindu. Kama unatokea Kariakoo, unatokea wapi, Magomeni Kagera, unatokea Sinza, unatokea wapi, njoo mpaka Mbagala. Ukifika Mbagala, chukua gari, mwambie nipeleke Kisemvule Magogo Matatu. Utashuka Magogo Matatu, utapiga namba yangu ya 0714 65 71 73. Narudia tena 0714 65 71 73. Utakuja tuzungumze, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tukupe uzuri elimu hii ya kiruhani ujue na tukutibu. Pengine na wewe ambaye uko Canada, uko Australia, uko sijui Switzerland, uko Oman, uko Qatar, unasumbuliwa na majini hawa au unasumbuliwa na mitihani kama ile, au una ruhani lakini ruhani wenu wa ukoo mmepoteza haiba yenu, ufalme wenu umeondoka, labda una ruhani wa kisharifu na ruhani wa namna gani, nitafute biidhnillahi jalla wa ala. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.